TZ Online, tunu yetu, elimika zaidi.
Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Rashid Adi Rashid amewashauri wabunge, madiwani na wawakilishi kujikita zaidi kutoa misaada kwa makundi maalum yenye uhitaji ili makundi hayo yaweze kupata faraja hasa katika kipindi hichi cha waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mkuu huyo wa Mkoa wa Kaskazini Unguja analitoa ombi hilo kwa wabunge, wawakilishi na madiwani wakati wa ugawaji wa futari kwa makundi yenye uhitaji maalum ikiwemo wajane, wasiojiweza, watu wenye ulemavu wa jimbo la Chumbuni.
Wananchi wanahitaji huduma muhimu, wanahitaji maji, umeme na mambo mengine. Lakini leo mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuona kwamba anawaangalia wenzake ambao pengine hali zao Mwenyezi Mungu kidogo ni ndogo, na akaona kwamba awape iftari. Sasa ni jambo kubwa sana na la maana, tuliungeni mkono sana jambo hili.
Nao baadhi ya wananchi waliopatiwa msaada huo wameweza kutoa shukrani zao kwa niaba ya wananchi wenzao.
Tunashukuru na sifa hii iendelee au izidi kuendelea licha ya hii Ramadhani, na hata pia ambao sio siku za Ramadhani pia ziendelee, ili tuangaliwe na sisi ambao tuna wazazi wetu ambao hawajiweza kwa vitandani pia vile vile.
Tunashukuru sana kwa sadaka aliyotutolea mbunge wetu. Alhamdulillah, anatujali, anatupenda, anatusaidia kwa kila kitu, kwa hali na mali, mayatima, watu wenye hali ngumu, hata na sisi tuliokuwa tunajiweza sihaba, alhamdulillah, kwa shida ndogo ndogo, kubwa kubwa anatutatulia.
Tunawaambia viongozi wetu wafate wigo wa mbunge huyu, watoe sadaka kwa majimbo mengine.
Mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza amesema msaada huo ni kutekeleza wajibu wa kiongozi kwa wananchi ambao ndio wapiga kura wa kuchagua viongozi hao.
Kwa hivyo kila mwenye nafasi kama hii ni lazima, manake kuna hiari na lazima, lakini hii ni lazima uwatumikie wananchi wako kwa karibu na kwa uwezo wako alokujalia Mwenyezi Mungu, kwa sababu uzuri wake nafasi kama hizi zetu sio kama vile markaz, labda tunaenda bure, tunalipwa mishahara ambayo ukijipanga na ukisema una nia ya kweli ya kuwafanyia wananchi haya inawezekana.
Msaada huo wa futari ni mwendelezo wa utoaji wa futari ndani ya jimbo hilo la Chumbuni baada ya hivi karibuni kuangalia makundi ya mabalozi wa CCM wa jimbo hilo. Mtazamaji wa ZanTV TZ Online, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZanTV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.
ZanTV TZ Online, tunu yetu, elimika zaidi.